Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 20, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Pia leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia na mama yetu. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ruthu sura ya kwanza aya ya kwanza na aya 3 hadi ya 6, aya 14 hadi ya 16 na aya ya 22. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi 40. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, kumbukumbu hii ya Bikira Maria Malkia iliwekwa rasmi katika kalenda ya liturujia ya Kanisa mnamo tarehe 11 Oktoba ya mwaka 1954 na Papa Pius wa 12 kupitia waraka wa kichungaji kwa jina la Kilatini Ad Caeli Reginam, ulioandikwa kuweka msisitizo juu ya mafundisho ya Bikira Maria na kutangaza juu ya umalkia wa Maria. Siku hii inaadhimishwa siku 8, twaweza kuita Oktava, baada tu ya sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria, ili kuonyesha uhusiano uliopo kati ya sherehe hiyo na hadhi yake ya umalkia. Katika waraka huo, Papa Pius wa 12 anaweka wazi kuwa kuanzishwa kwa sikukuu hii ni jibu la kuonyesha upekee wa hadhi ya Bikira Maria kutokana na maombi mbalimbali ya kuelezea upekee wa mama huyu kutoka pande tofauti za dunia. Papa Pius wa 12 anafundisha kwamba hakuna tamanio la kupendekeza ukweli mpya utakaoaminiwa na Wakristo, kwa kuwa kichwa na hoja ambazo juu yake hadhi ya Malkia ya Maria imejengwa tayari zimewekwa wazi na zinapatikana katika hati za kale za Kanisa na katika vitabu vya liturujia takatifu. Ni furaha yetu kukumbuka mambo haya katika barua ya sasa, ili tufanye upya sifa za mama yetu wa mbinguni na kuwasha ibada yenye bidii zaidi kwake kwa manufaa ya kiroho ya wanadamu wote. Kwa kuwarejelea watakatifu Efrem, Jerome, Andrew wa Krete na wote wanaotajwa katika barua husika kwa mafundisho yao yamerejelewa. Papa Pius wa 12 anaweka wazi kuwa wanateolojia wa kanisa wakipata mafundisho yao kutokana na haya na karibu shuhuda nyingine zisizohesabika zilizotolewa zamani sana, wamemwita Bikira aliyebarikiwa zaidi, malkia wa viumbe vyote, malkia wa ulimwengu na mtawala wa wote. Ndugu zangu, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatusimulia jinsi Mafarisayo walivyofanya shauri na kupanga kumuuliza Yesu swali la kumjaribu kuhusu amri iliyokuu katika Torati ili wapate mashtaka juu yake. Yesu anajibu kuwa amri kuu ni amri ya mapendo, upendo kwa Mungu na mpendo wa jirani. Katika aya ya 37 Yesu anatoa jibu kwa swali lao kuwa amri iliyo kuu na ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu kwa ukamilifu wa hali ya juu kwa moyo, roho na akili, ikirejelea kile kinachoelezwa katika Torati ikisema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wako ni mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 5. Aidha, jibu la Yesu linaloelekeza kwamba kumpenda Mungu ni sehemu ya sala ya Wayahudi ambayo ilikuwa kama kanuni yao ya imani iliyojulikana kama Shema, na walipaswa kuifundisha kwa watoto na watu wa nyumba zao, kuishika na kuisali mahali popote watakapokuwepo kwa bidii na uchaji, hata kuiweka kifuani. Kuiweka kifuani kunahusianishwa na kuiweka sheria hii moyoni mwa mtu hata katika nyakati za manabii mbalimbali. Fundisho hili lilidumu, kwani katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 31 aya 33, Bwana anasema, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Maneno haya yalitambulisha agano ambalo Mungu aliagana na Israeli kupitia amri hii. Aya ya 39, Yesu anajibu, mpende jirani yako kama nafsi yako, akitambulisha sehemu ama amri ya pili ya amri kuu ya mapendo. Kwa jibu hili, Yesu anarejelea agizo la Bwana Mungu alilonena na Israeli kupitia Musa kuwa mtu na asimchukie ndugu yake wala kufanya kisasi juu yake, bali ampende kama anavyoweza kuipenda nafsi yake. Kisha Yesu anamalizia kwa kusema, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii, akimaanisha kuwa hakuna amri wala agizo la Mungu kwa watu wake kutolewa nje ya upendo, kwani yeye ni Mungu wa upendo. Yesu anamaanisha kwamba bila Torati na manabii, basi amri ya mapendo haina nguvu, na bila upendo basi Torati na manabii hazitakuwa na nguvu. Aidha, hoja ya Yesu haikuwa kwamba ukiwa na upendo haupaswi kutii amri za Mungu, bali anamaanisha ukiwa na upendo wa dhati ndiyo kupitia huo upendo utakuongoza kuzitii amri za Mungu. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Na katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 15, Yesu anatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo ndugu zangu, upendo ndiyo huleta msukumo kwa mtu kuzitii amri za Mungu na kuzitenda katika maisha yake. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 19, maandiko matakatifu yanasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Zaidi tuimarishwe kwa maisha ya Mama Maria ambaye kwa upendo alipokea mapenzi ya Mungu ya kumzaa mkombozi na kumtoa kwa ajili ya wokovu wa watu wote, na hivi daima anasifika kama mama wa upendo. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Patrick Mswazi Dominic wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.